Mtangazaji wa Clouds Media na mdau mkubwa wa masuala ya sanaa Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku amewataka wasanii wa Bongo kuwa na umoja ambao wanaweza kusaidiana kwenye matatizo. Mwijaku amesema hayo kufuatia kifo cha aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Haitham Ghazal Seif maarufu kama Haitham Kim aliyefariki dunia jana kwa maradhi ya mapafu katika hospitali ya Temeke. Asalamu alaikum ndugu zangu na Watanzania wote. Tumepokea taarifa ya msiba kutoka kwa msanii mwenzetu Haitham Kim ambaye amefariki dunia mchana wa leo. Poleni sana, lakini kifo ni mawaidha, kifo ni ukumbusho kuwa wakati wowote tunaondoka duniani. Tumejiandaaje? Nataka niongee na wasanii. Wasanii hamna umoja na hamjajipanga kwenye kesho yenu. Niwakumbushe tu, Haitham alipitia changamoto ya maradhi ya kuumwa, lakini baadaye akawa hayuko vizuri kiuchumi, akahitaji msaada. Nilichukizwa sana kuona wasanii wanamposti msanii mwenzao mgonjwa eti wanaomba msaada, wanaweka na namba. Nilichukizwa sana. Ni kitendo ambacho sio kizuri kabisa cha kuanika matatizo ya mtu ulimwenguni. Wasanii mlipaswa muende kikundi muitane kama vile mnavyoitana kwenye kumbi za starehe. Kila msanii angetoa shilingi milioni 1, ambapo kwa wasanii 30 tungepata milioni 30 ambazo zingeweza kutibu matibabu yake, au mngefanya show moja, mapato mngemsaidia mwenzenu apone kuliko kumwanika mwenzenu mnamwambia Watanzania wamchangie, nyie mlichanga. Hii ni mbaya na ni lazima mkubali hilo kwamba hamna umoja. Mjifunze kupitia hili na muwe na mahusiano mazuri na jamii, amesema Mwijaku. Mwili wa marehemu Haitham Kim unatarajia kuzikwa leo mchana katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako kuhusu kauli ya Mwijaku? Subscribe for more. Hii ni Swahili Pods, I'm H plus.